Have bad news.
Yes, bwana anaitwa Nico Makasi aka DJ9 DJ9. Bwana, katika stori ambazo zinazidi kutrend kupitia mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize, msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania, kutangaza remix ya kazi inaitwa Omoyo yake Jane Miso. Reaction zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Tukirudi tena kwenye Insta story yake Harmonize ameweza kumposti Gozbert na kuandika yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya, akiweka na viulizo vingi sana. Hii imetokana ni baada ya Goodluck Gozbert kufanyiwa interview na waandishi wa habari na kuulizwa ujio wa hiyo remix, na yeye kutoa tu jibu short and clear kwamba picha kamili, akiishia hivyo.
Harmonize aliposti nyimbo ya msanii fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama hivyo kufanyia remix, ni picha gani inakupa au kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel?
Picha nzuri, nafikiri nitaishi hapo.
Okay. Unampa baraka?
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay. Kama hautaki kuongelea sana hivi.
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay, picha nzuri ya Harmonize.
Picha nzuri, nitaishi hapo.
Okay.
Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailoop kabisa. Picha nzuri, nitaishi hapo. Picha nzuri, nitaishi hapo. Ni wewe tu.
Uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh, uache.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi.
Ya Harmonize.
I have bad news.